Wiki kadhaa zilizopita au niseme miezi kadhaa iliyopita au niseme mwanzoni mwa mwaka huu, kulikuwa na stori nyingi sana mtandaoni, na moja kati ya stori kubwa sana ambayo ili break the internet ni stori ya kuachana kwa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Hii ilitokana na post ya Diamond Platnumz, lakini mwanzo kabisa tulianza kuona post ya Zuchu. Hii ni mara baada ya account ambayo inafahamika kama This is AALIYAH kupitia Instagram iliposti kwamba mke ya Nasibu. Watu wakasema Aaliyah karudi na amerudi, anataka arudishiwe mpenzi wake, kwa sababu stori za mtandaoni zinasema kwamba AALIYAH alikuwa kidate na Diamond Platnumz, afu AALIYAH alikuwa rafiki wa Zuchu, afu Zuchu akaja kumtake over rafiki yake. Sasa AALIYAH karudi, anamtaka boyfriend wake, yani Zuchu atakoma, Zuchu ataachwa. Oye, maneno yalikuwa mengi wewe. Mara AALIYAH watu wakasema hii kwanza imeanzia kwenye WhatsApp status yake. Sasa story iliyokuwepo leo sijui imegeukaje, imekujaje, lakini AALIYAH anasema yeye aliacha kutumia mitandao ya kijamii tangu mwezi wa 9 na hiyo account inatumia kumchafua, kwa hivyo muipuuze. Yeye ana new account and of course account yake amepost hiyo video kwenye account yake hiyo mpya, ambapo account hiyo mpya ameifungua sasa hivi, niseme ameifungua, ameitambulisha leo sana, kwa sababu hiyo story ime make headlines siku ya leo. Ambapo akaunti yake mpya inaitwa AALIYAH Official. Ile ya zamani ilikuwa inaitwa This is AALIYAH. So you can feel the vibe. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry, of course. Mimi ni Bintu Jerry. Always niko hapa kwa ajili ya kukupa story za kiburudani na unanijua, hakuna nachotaka kikupite. So yeah, nimehakikisha na hiki kinakuja kwako. So AALIYAH amepost video clip ambayo umeiona hapo mwanzoni kabisa kama ulivyomsikiliza. Mimi nafanya ku review tu kile ambacho kilitokea mwezi ule ambao ndo hayo mambo yote yalitokea, ndugu yangu, ndo hayo mambo ya mke ya Nasibu yalianza kutokea. Watu wakasema hey, jamani, kwani hao wamegombana? Anyways, hiyo video ulioiona hapo mwanzo AALIYAH aliiposti alafu akaandika caption inayosomeka hivi: Hello guys, assalamu alaikum. I am AALIYAH and this is a short message to let you guys know. Kuna peji inatumia jina langu la mwanzo This is AALIYAH na kupotosha watu pretending to be me. Septemba mwaka jana niliamua kutake a break from Instagram and ever since sijawahi kuwa na account IG till recently. So hicho ndo kipindi alichokuwa akichukua jina langu na kulitumia kwa nia mbaya ya kupotosha watu na kutoa taarifa zisizokuwa za kweli na kusababisha wengi kuamini kuwa ni mimi. Hivyo napenda kuwataarifu kuwa kinachopostiwa kwenye peji yenye username This is AALIYAH sio mimi na sihusiki na taarifa yoyote kupitia peji hiyo, na ninaamini ni mtu mwenye nia mbaya na mimi ya kuharibu image yangu. Nimeamua kufungua peji hii ili kuwafikishia ujumbe huo, na kwa sasa nitakuwa napatikana hapa mpaka hapo nitakapoweza kuirudisha username yangu. Pia huyo mtu kaamua kufungua Snapchat na TikTok kwa jina hilo hilo, na waombeeni mumpuuze. As for me, TikTok natumia account yenye username foreverly1 na Snapchat it's foreverly2. Instagram natumia hii AALIYAH Official. Thank you, Ramadhan Mubarak. Hivyo ndivyo ambavyo alimaliza AALIYAH. So kwa mtu yeyote ambaye aliingizwa mjini na ile account, basi ujumbe ndo huo umfikie tena, mambo yasiwe mengi, muda unatosha huu. Basi ndo hivyo, AALIYAH anasema ile account sio yake. Sasa nataka niseme nini? Mimi sina cha kusema. AALIYAH akasema sio account yake. So drop your comment hapo chini kama una chochote cha kusema, niambie hapo chini what you wanna let me know. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Mimi napenda kujitambulisha. Si ndo mimi? Kwa nini nani? Mimi si ndo nafanya kazi ya kuwapa story watu. Yeah, that's me. Mimi ni Bintu Jerry. We, I'm proud of me. So yeah, Bintu Jerry, Instagram Sarafina Jerry Official. And just like that, I'm done. Bye.